Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Kwa hiyo kazi yetu kubwa sasa ni kuwaambia wakulima kwamba ulezi unaweza kulimwa kama mazao mengine kama mahindi, kama maharagwe. Na tunasema hivi kwa sababu sasa mazoea yale ya kulima ulezi katika mapori na kufyeka maeneo hayo hayapo tena na sio kilimo cha tija. Ulezi unalimwa vizuri kwa mistari, hiyo itawasaidia sana wakulima katika zoezi la palizi. Na unahitaji mbolea tu ya kawaida ya kupandia na kukuzia kama mahindi. Kwa hiyo tunashauri ulezi upandwe kwa sentimita 50 kwa 50, mstari kwa mstari, na kati ya mmea na mmea ni sentimita 20. Unazaa vizuri. Aina tulizonazo hapa tatu, hizi zinazaa kuanzia tani 2 hadi tani 4 kwa hekta, au kwa maana nyingine gunia 15 mpaka gunia 40 kwa gunia 20 kwa ekari moja. Kwa hiyo utaona sasa kwamba tumeshaweza kutoka katika ile wastani wa taifa ule wa chini ya tani 1 kwa hekta, saa hizi tunazungumzia tani 2 mpaka 4. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba hizi mbegu zinawafikia wakulima kwa wakati na kwa namna ile pamoja na teknolojia ambayo inaambatana na kilimo cha ulezi. Tayari tumeshazalisha mbegu aina tatu. Mbegu ya kwanza inaitwa U15, mbegu ya pili inaitwa P224 na mbegu ya tatu ni mpya kabisa ya mwaka jana inaitwa TARI FM1. Mbegu hizi zote zinazalishwa hapa Uyole na inapatikana kwa wakulima ambao tumeshawakasimu madaraja ya uzalishaji wa mbegu. Pili, tunaimarisha kipato cha mtu moja moja kwa maana ya familia na kwa ujumla taifa. Na kama unavyoona saa hizi tuko katika uchumi wa kati. Kwa hiyo ni wakati mwafaka kabisa sasa zao hili nalo likachukua mkondo wake.
Mbalimbali ambazo zimezalishwa na watafiti wa mazao hayo niliyoyataja. Baada ya kusanya hizo teknolojia, tunazisambaza na tunazisambaza kwa njia mbalimbali. Tunazipeleka kwa wakulima mbegu bora zilizobuniwa, tunafanyia mashamba darasa. Na katika hayo mashamba darasa tuna wakati mazao yamefikia katika umri kwamba yamekomaa, ukomavu, basi tunawaalika wadau mbalimbali, wakulima wenyewe wa kwenye mashamba darasa, wakulima wa vijiji vya jirani na wadau wengine wote, hata sekta binafsi, ili wote tuweze kushuhudia hizo teknolojia jinsi ambavyo zimeweza kufanya vizuri mahali pa.
Tuna aina tatu za ulezi ambazo tumebuni kituo hiki cha TARI Uyole, na mbegu hizi zinaweza zikapandwa mikoa yote ya Tanzania. Na mipango ya baadaye sasa, kama mwaka kesho Mungu akipenda, tumebuni tena aina nyingine yenye madini ya zinc.